Pamoja na viongozi wote wa meza kuu, viongozi wote waombolezaji, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kabla sijazungumza jambo lolote nimkaribishe mbunge wa eneo hili ambaye pia ni naibu spika aweze kutoa neno la pole na salamu kwa wafiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya salamu hizo naomba nieleze mambo machache. Nitumie nafasi hii kuwapeni pole sana ndugu zangu wote wafanyabiashara wa eneo la Kariakoo, wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wake, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu amefanya hivyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa taarifa ya kina itatolewa na ofisi yako mwenyewe kupitia Katibu Mkuu, mimi nayo machache sana ya kusema mbele ya umati. Mimi pamoja na wenzangu tumehisi kwamba tumefanya kazi mpaka pale tulipofikia, na mpaka sasa bado tunaendelea kufanya kazi hiyo ya kuokoa wenzetu ambao mchakato huo bado unaendelea mpaka sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya jengo hilo kubomoka, kwa sababu kulikuwa kuna watu wengine ambao wanafanya mawasiliano na sisi, ili tulazimu jengo hilo lisibomolewe, bali tuanze kutumia akili kubwa kuliko nguvu ambayo ingeweza kupoteza watu wote. Mchakato huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inawezekana kwa namna moja ama nyingine uliwakwaza watu wengi na kuona pengine hatujawajibika ipasavyo. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa wewe una vyombo vyako na kwa kuwa mchakato huu bado unaendelea, pale utakapobaini mimi au wenzangu hatukuwajibika kwa namna yote ile, tutakuwa tayari kuwajibika, kwa sababu cheo nilichonacho si mali kuliko uhai wa watu. Na nasema haya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu maneno yanapokuwa pia ni mengi, lazima sisi kama viongozi pia tuchukue hatua ya kuelimishana. Lakini kwa kuwa ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu ina upana wa taarifa na kwa kuwa ina mengi kutoka siku ya kwanza tukio hili lilipotokea, najiridhisha kwamba ninayo kila sababu ya kushukuru wadau wengi sana ambao wamejitokeza kwa mioyo ya dhati kabisa kuweza kuungana nasi mpaka dakika ya mwisho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana mpaka saa 6 mchana alikuwepo kijana mmoja ambaye ni dereva wa Uber ambaye alitoka kwenye biashara zake akaingia kwenye jengo hilo kwenye upande wa basement, na akawa anatupigia simu kwamba nguvu zinamuishia, anatupigia na video call. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, yeye pamoja na wengine hivi ninavyozungumza wako hospitali na wanaendelea vizuri na matibabu. Kwa hiyo leo tunawaaga wenzetu hawa. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine wote hapa tumeumia sana, na inawezekana pengine wengine wakahisi kama nilivyosema awali kwamba hawa tulichelewa ndio maana wamefariki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimekuwepo eneo la tukio kwa muda wa siku mbili zote bila kugusa kitanda pamoja na wenzangu. Marehemu wetu waliolala hapa, madaktari ni mashahidi, kwa asilimia kubwa walifariki baada ya lile tukio inavyoonekana, kwa sababu wengi wao walipata majeraha inaonekana ya kudondokewa na kuta, kudondokewa na matofali pamoja na mambo mengine ya namna hiyo. Lakini kwa wale ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu walionyesha dalili za kutoka wakiwa hai, tumeendelea kujitahidi ili hayo yote yaweze kufanikiwa. Ndio maana narudia tena, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi ni wanadamu, tunaweza kuwa wakwaza watu kwa namna yoyote ile. Naomba tena nirudie, tutakuwa tayari kuwajibika pale itakapoonekana tulizembea kwa namna moja ama nyingine mpaka vifo hivi vikatokea. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru na kuthibitishia kwamba hali ya usalama katika eneo hilo ipo ya kutosha.
Hakuna mzigo hata mmoja utakaoibiwa, wala hakuna jambo lolote baya litakalotokea, kwa sababu vyombo vyote vya dola vinashirikiana kiasi cha kutosha ili kuhakikisha kwamba mali zote zipo sawasawa. Naomba nirudie tena, poleni sana wafiwa wote. Tumeguswa na mmeguswa, na tumwachie Mungu kwa rehema yake, atatupatia majawabu kuhusu magumu haya yaliyokwisha tokea. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa viongozi, Waheshimiwa waombolezi, Waheshimiwa wa Tanzania, nimesimama hapa kama mtumishi wa Ilala. Nimesimama hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada na hatua mbalimbali alizochukua toka janga hili litokee na kutoa maelekezo Mheshimiwa Waziri Mkuu, na umeyafanya kwa utiifu mkubwa sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo ni siku ya majonzi, ni siku nzito kwetu. Tunaondokewa na watu ambao ni muhimu sana kwenye taifa hili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu apokee nafsi zao na roho zao, aondolee adhabu ya kaburi na adhabu ya moto, awapokee kwa mikono miwili na awahifadhi kwenye ufalme wake. Napenda kuwashukuru vyombo vya ulinzi ambao kwa kweli vimefanya kazi ya kusifika na kutukuka kwenye taifa hili. Napongeza wauguzi, madaktari, wananchi, vyombo vya habari. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi wetu wa Ilala waliowahi tukio hili wanastahili pongezi kubwa sana kwa namna walivyojitoa na namna walivyosimama na taifa letu hili. Watanzania tulikuwa kitu kimoja kwa siku hizi nne. Napongeza jitihada zilizofanywa zako Waziri Mkuu na ofisi ya mkuu wa mkoa na serikali kwa ujumla, wizara yako ya maafa katika taifa letu. Tunawapa pole ndugu zetu, tuko pamoja na ninyi, hatutawaacha. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusamehe kwa makosa yote tuliyofanya. Amin.
Asante sana kwa maneno hayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba pia kabla sijazungumza neno lolote nimkaribishe Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Dr. Islam.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, meza kuu itifaki yote imezingatiwa. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, nichukue fursa hii kufikisha salamu za rambirambi na pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar. Msiba huu, janga hili limetugusa wote katika pande zote mbili za Muungano, na tunaombea subra ndugu na jamaa na Watanzania wote kwa ujumla, na tunaombea wale ambao wako hospitalini waweze kupona haraka na kurejea katika harakati zao za kimaisha, na wale ambao wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awapokee, awarehemu, awasamee na awaweke mahali pema peponi. Tunasema sote ni wa Mwenyezi Mungu na sote kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asante.